Mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ? E bana, kwa siku nyingine tena tumekutana hapa kuendelea kupeana elimu ya vitu mbalimbali vikiwemo jinsi ya kutambua mambo tofauti tofauti ambayo yanaendelea katika ulimwengu wetu huu wa karne ya 21. Bwana, kwa siku ya leo nataka tuangalie day vocabularies. Siku zikiwa katika makundi zinatamkwaje? Nadhani inaweza ikawa ni mara yako ya kwanza kupata hili somo ambalo nakuletea kwa siku ya leo. Sasa nataka uwe makini na mimi kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho wa video hii ili ujifunze kila ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Siku moja, one day, kwa upande wa makundi yani vocabulary ni hivyo hivyo one day. Siku saba, 7 days, ukipeleka kwenye upande wa makundi ni one week. Siku 15, 15 days ni sawasawa na one fortnight. Siku 30 mpaka 31, 30 to 31 ni sawasawa na one month. Siku 365, 365 days ni sawasawa na one year. Siku 366, 366 days ni sawasawa na one leap year. Miezi 12, 12 month ni sawasawa na one year. One year ni sawasawa na anniversary. Miaka 10, 10 years ni sawasawa na one decade. Miaka 25, 25 years ni sawasawa na silver jubilee. Miaka 50, 50 years ni sawasawa na golden jubilee. Miaka 60, 60 years ni sawasawa na diamond jubilee. Miaka 75, 75 years ni sawasawa na platinum jubilee. Miaka 100, 100 years ni sawasawa na one century. E bwana, nilikuletea jinsi siku zinavyotamkwa zikiwa katika makundi kwa lugha ya Kiingereza, inaitwa Days Vocabularies. Kutokea hapa Big Talent TZ, nadhani utakuwa umepata kitu kutoka katika video ambayo nilikuletea kwa siku ya leo, mtazamaji wangu. Basi usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii ili uendelee kujifunza vitu vingi kutokea hapa. Kwa siku ya leo sina la ziada, basi mimi na wewe tutakutana tena baadaye.